Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Aziz Ki mtamwona challenge kule. Challenge.
Wamemwona mzungu.
Polisi wote mtaona machizo wa challenge kule.
Katika mchezo wa leo kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wameonekana wa kawaida sana. Kiwango chao wamekizungumziaje katika mchezo huu?
Nini?
Wachezaji wa Simba leo wameonekana wa kawaida.
Kawaida vipi hii mechi kama bonus? Mechi ya kirafiki na utoa wachezaji 10 na ongeza wachezaji 10. Mapambano juu tarehe 13. Brother, njoo tarehe 13. Aliyokufa Mungu Abrahamu hawatoki. Hawatoki. Oya! Baba.
Kiwango cha mzungu nakizungumziaje?
Sasa mzungu kaingia dakika 10. Lakini mimi nakwambieni yule mzungu naye atakuja kuonesheni maajabu wewe. Baba, mimi nakwambia wala msio na wasiwasi. Leo tuombe uhai tu tarehe 13 mitalia kama sijamfunga Yanga brother. Kwa timu hii kama mimi sijamfunga Yanga mitalia. Siku ya mimi nitakuja hapa nitalia.
Sema oyo.
Moto ndo kwanza umewaka, waambie. Umewaka moto.
Watakubali show.
Baba, moto umewaka brother.
Nilikuwa nimekaa pale, baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema mbona kama mzungu wa buza hivi.
Brother.
Wamesema Simba amepigwa.
Amepigwa na nani? Sisi wachezaji wa Brazil hapa.
Mataifa.
Ndio maana tuchagua St. George. Tushaijua St. George mabingwa Ethiopia, ni timu nzuri, wamejipanga vizuri na wamesajili vizuri. Kwa hiyo tulipochagua St. George tunajua tutapata hasa testi ya mpira wa Champions League.
Lakini bado kumeonekana na dosari hasa kipindi cha pili, ni kama Simba walizidiwa spidi pia.
Hapana, kwa sababu ya changes. Ukumbuke kuna wachezaji wa timu ya taifa na wengine wengi tu hawakuwa kule nani Egypt. Kwa hiyo wameungana na timu ndani ya siku mbili tatu. Kwa hiyo hawajapata muunganiko mzuri, lakini baada ya wiki mbili tatu tutakuwa na timu nzuri kabisa ya kuweza kuingia group stage ya Champions League.
Mchezaji gani mpya unaona ameanza vizuri, ameiweza pressure ya mchezo?
Mimi naona wote wamecheza vizuri. Wote wamecheza vizuri. Wote wamecheza vizuri, kila mtu kwa wakati wake, na ukumbuke mwalimu ameanza hawa akabadilisha. Sasa siku akichanganya wakawa wote timu moja, itakuwa mambo ya hatari kabisa. Asante.
Kuna lijitu litakuja kupigwa goli 7 hapa, watakuja kusema Simba kanunua mechi, mtakuja kutuonesha maduka wanayonunua mechi.
Naam, huu sasa ni ujumbe tosha kuelekea tarehe 13 ukiwa kama mwana Simba unaokiona kikosi chako kienda kuirejesha ngao ya jamii nyumbani.
Niwaombe wana Simba, mechi ya tarehe 13, mwana Simba popote ulipo, njoo uwanjani saa 4 ili tuujaze uwanja, wao warudi nyumbani wakaangalie mpira kwenye runinga, kwa sababu sio sisi, ni pesa zetu, sio wao, ni pesa zetu. Sisi tuna pesa, wao hawana pesa, hawana watu. Ela walimaliza kumsajili mchezaji mmoja, ndio maana sasa hivi wanashinda leo kwa Mpalange, kesho wanashinda Tandika.
Naam.
Wanahangaika, hawajui pa kwenda.
Tumalize, tuambie nini siri ya kuvaa suti siku hii ya leo ikiwa ni Simba Day?
Umeshasema Simba Day ni tamasha kubwa la Simba Sports Club, ni mwaka wa 13 toka limeanzishwa.
Ndio.
Ukiona wengine Simba amefanya tamasha la Simba Day, wengine wanafanya mabonanza kama wanafanya promotion ya vyakula kwenye viwanja vya shule ya msingi.
Na Mwakitalima bwana, upo na rafiki yako wa nguvu hapa, mwana Simba mwenzio, maneno mengi. Huyu ndio mwenye maneno yake.
Huyu bwana anaitwa Dudu Kasuku Mzalamu.
Ndio.
Anatumia lugha moja, wanatumia kabila Mbeya huko, wanakuambia kwisa ni mienda kugomoka kitari.
Kubuja kitani.
Kwisa?
Kwisa ni mienda kubuja kitari.
Ndio.
Nimemaliza. Mimi ni mwache Mzalamu. Yeye Mzalamu aliniambiaga siku moja, nakwambia binga divalo alilavaga mwana, yani tumbo la mwanaume alitoi mtoto.
Haya. Na Mzalamo, leo hii tumeshuhudia burudani safi kabisa ya Simba Day, tamasha kubwa na likienda sawa sawia. Ile burudani ambayo tumepata kwenye dakika 90 zile, wewe imekugusa kwa namna gani?
Sio wana Simba wote tulitamani mpira usiishe, yani uongezwe zaidi dakika ili mradi tuendelee kupata burudani, kwa sababu burudani tuliokuwa tunaipata ya aina yake. Alafu watu walitaka kuona anafanya nini yule mzungu, Yule mzungu ana vitu mguuni, watu wote wameona. Unamuona kwanza ana kasi ya ajabu, lakini anapokuwa na mpira mguuni anaweza kuweka mpira, anapotoa pasi tu wewe mwenyewe huku unasuzika na moyo wako. Kwa hiyo mpira umeisha, tunaona kama tumeonewa vile, yani tunatamani ungeendelea.
Bado mnatamani mpira ungeendelea. Kwa mchezaji mmoja mmoja, ni wachezaji gani ambao leo hii unaenda nyumbani ukiwa umewaweka kichwani, Mzaramo?
Yes. Simba hii kubwa, usajili tuliofanya ni mzuri, lakini nikija kabisa nikimwangalia Victor Akpan, kitendo alichokifanya leo, kwa sababu amepokonya mpira mara 19 Victor Akpan.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ambayo tukiangalia juzi wenzetu walivyofungwa, deni tumewalipia.
Ndio.
Nimemwona Bigirimana akicheza namba 6 hajapokonya mpira hata mara moja. Yaani sifa kubwa ya kiungo ni kupokonya mipira.
Ndio.
Lakini leo Akpan kaingia kipindi cha pili kapokonya mpira mara 19 na pia alikuwa akipiga pasi huku anazifuatilia pasi zake zisipotee. Kwa hiyo ni jinsi gani alichokifanya vizuri. Lakini tumemwangalia Okra. Yule Okra tunasema kwamba simba wa vita, simba aliyolala.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukampiga risasi alafu akalala.
Ndio.
Lakini kulala ile anapumzika, ukimsogelea anakulalua. Yule mtu sio mzuri. Lakini ukikaa ukimwangalia Okwa, Okwa alikuwa anapiga zile pasi fupi fupi, anaziomba, anazifuatilia.
Ndio.
Yaani burudani ya aina yake.
Ndio.
Ukiangalia Simba ilivyo, mpira waliokuwa unacheza unatamani ule mpira uendelee, uendelee, uendelee.
Ndio.
Zichezwe hata dakika 200. Kwa sababu ukiangalia tena ukija kwa Sakho, Sakho hana maelezo. Kila mtu anakuambia kwamba huyu kile kiatu alichopata ni haki yake.
Ndio.
Ina maana kila unayomgusa ni hatari, kila unayomgusa ni hatari. Tunatoa wito tu hiyo siku hiyo, kama hawajamaliza kusajili wasajili, kwa sababu tunajua beki zao ni tenga, pakacha, yani matundu yako wazi. Kwa muda wote tu wanaweza wakaumia nyingi. Kwa hiyo kwa Simba hii ilivyo, I says tarehe 13 wajipange.
Ndio. Kwa maana hiyo
Mzalamu kasema nikupatile Odina muombezi, kitakachomfika hakutakuwa na kumwombea.
ndio. Ndio, kwa performance ya leo unaona mkituma salamu za kutosha kuelekea tarehe 13 kunako mchezo wa Ngao ya Jamii.
Ni kubwa kabisa. Wao walivyocheza si tumewaona. Wewe unadhania hii mijitu, na leo umeona kwamba mpira haukuwa mzuri sana, biriani haikupikwa ile biriani ya hali ya juu kabisa, kwa sababu jamaa walikuwa wanacheza sana lafu wanagonga sana na wanagonga huku wao wenyewe wanakwenda kama kimataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawa watu wakikutana na utopolo mapema anaondoka. Mimi nakwambia Mungu
Naam, Mzaramo, mimi naomba tumalize hivi. Mtani unampa, mimi nataka umpe cha nyumbani kuelekea tarehe 13, unamwachaje mtani?
mtani mimi nishakwambia kwa Simba hii iliyopo hapa basi tutawafanya kama hawa.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kuno kwa kukaja kuisalimiana kubuja kitali. Akija na nguo basi ataondoka uchi. Ajipange sana.
Akija na chupi anaondoka.
Akija na nguo ataondoka uchi. Mtani ajipange. Kazi inayofanyika kwa wachezaji kubwa.
Ndio.
Kila mchezaji ana changamoto, kila mchezaji anaonyesha uwezo wake.
Ndio.
Walikuwa wanambeza Habibu Kiombo.
Ndio.
Kiombo umemuona leo anateleza kama kishada. Kwa hiyo kazi iko kwao, lakini wao angalia mechi waliocheza. Mayele alitiwa mfukoni, umuoni. Umeona? Kwa hiyo ina maana haya ndo mambo ya kimataifa. Ukiweza kufaulu kwenye kimataifa hivi kwa mabingwa wenzako basi utafaulu, lakini yeye kwenye kimataifa kafeli. Sasa tunamuonea huruma yeye aendelee hapa hapa kuchuma matembele, au sisi tutakuwa tunapanda ndege.
Bwana huyo.